Ya nidhamu alqada katika masala ya sheria, katika kadhaya, maneno yote yanayohtamili maana ya zaidi ya moja, kabla ya kutoa hukumu, kinahitajika kwanza kufafanua maana kusudiwa. Maneno yote yanayobeba maana zaidi ya moja, ikiwa anasema nimemwacha yule, wakati mwanzo haikujulikaniwa hivyo, kitu cha kwanza tujue umemwacha kwa maana ipi. Inawezekana nimemwacha kwao, nimemwacha kwao. Unaposema nimemwacha kwa maana ipi? Nimemwacha kwa maana si mke wangu. Ndo tunakuja swali la pili, kuanzia lini? Kwa hiki kidogo nilikuwa nataka nikichomekee. Na ikiwa limetamkwa neno lina maana zaidi ya moja katika sheria na hasa katika madhhabu ya Shafi, yanakusanywa sawasawa na talaka ya kuandika, inaingia katika mlango wa kinaya za kuandika, fumbo. Asante mzee wa Kiswahili, mzee Hamisi Akida na rafiki yake Juma Ligonga, kipindi cha kizamani. Kwa maana inapokuja karatasi ni lazima tupate uthibitisho, ni kweli Muharram ndiye uliandika, na kama ni kweli ulikusudia nini? Wallahu shahidun alayhi. Mimi ndio niliandika, mimi sikuandika hiyo. Sasa ikishafikia mwanamke anasema hii imetoka kwake, mwanamume anaulizwa mimi sikuandika hiyo, sijui. Basi hapo ndio inapoingia nafasi ya makadhi, maanake pameingia kidogo kajiutata. Mwenzangu mimi tu imamu wa msikiti wa Bokorani Mtoni, hili ukitaka kulivamia utasababisha utata, na hakuna kipengele kigumu kama katika masala ya sheria. Unajua hawa mabwana wakubwa hii fiqhi wanaijua vizuri, lakini mimi mushkeli wangu ni sisi tunaowasikiliza. Inafika wakati wao wanahisi kama na sisi tunaelewa vizuri kama walivyoelewa wao, kumbe wao wameelewa baada ya kusoma zaidi ya miaka 20, lakini sisi tunataka tuelewe ndani ya masaa 2. Naona ni jambo gumu sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuchomekea hapo maneno yote yenye utata, na maana nilikuwa nataka pia kujazia maneno ya rafiki yangu Sheikh Abdul Halim. Wazazi, inapokuja taarifa hizi za talaka, thibitisheni kwanza, muulizeni kwanza binti yenu kaja kufanya nini nyumbani, sio kaja tu nampokea, utasababisha matatizo makubwa. Matokeo yake ndio hayo. Miaka 10 hawajuani kwa alifu wala be. Ikitokea msiba, ima ananyimwa haki ya kurithi au atapewa haki ya kurithi, kumbe hakupaswa kutokana na taratibu. Niko nataka kuchomekea tu hilo, wallahu a'lam.
Kina mama nadhani mmesikia, na baadhi ya kina baba ambao tumezaa mabinti. Ni kweli Sheikh Mziwanda, mimi mwenyewe katika maisha yangu nazungumzia mwenyewe huko mwanzoni mwanzoni huko nikioaoa mwanzoni, siku moja nilimsafirisha mke wangu kwenda kwao, sikupiga simu wala sikuandika barua, mimi nimkatia tu nauli ya basi, anaenda kasalimia, amekwenda. Nafsi ya kwamba ameingia tu nyumbani, baba yake akamuuliza, au umefuata nini? Ambia mume wangu kanisafirisha nije kusalimia. Siku zile simu za kukoroga zile, mara naitwa kwa jirani hapo, kuna simu ya kukoroga, naambiwa bana, kuna simu yako imetoka kwenu huko Kigoma. Mimi nakwenda na furahi, napewa taarifa mke wangu kafika salama, kumbe ndio kwenda yapokea kinyume chake.
Nikifika napokea simu ya baba mkwe, anambia mpumbavu, huna akili, mshenzi kabisa wewe. Salala. Hata salamu Mungu hakuna, napokea matusi tu. Mjinga sana wewe, kama binti yangu kakushinda mrudishe, unamfundisha umalaya. Ajabu wapi? Mbona mimi sielewi? Anasema mwenyewe kwa moyo wangu. Kaambia haya, wewe wamtuma mkeo aja, humpi barua, hupigi simu. Haya, kama alishuka Tabora huko ukafanya umalaya wake siku kadhaa, baada ya kutosheka sasa aja kutafuta sababu ya kuficha maovu yake, ili akirudi kwako ijulikane alikuwa kwangu. Haya, wataka kunibebesha mzigo kwa Mungu? Nikatukana we tani yake alipotosheka mzee yule kunitukana. Vijana leo mngefundisha matusi na nyie eh? Nikakaa kimya, wala sikujibu. Mwisho tu nikamwambia basi mzee, nimeelewa, naomba radhi, sirudi tena kosa hili. Sasa na nyinyi mkisafirisha wake zenu kwenda kwao, basi muwaeleze wale wazee, sawa? Nakuja kwako Sheikh Othman. Nimemsikia Sheikh Samiri pale Ramzan kwamba kuhusu masuala yale ya ile talaka, huyu anaulizwa anasema nishamwacha tangu miezi 3 hiyo au mwezi mmoja huo. Haya, twafahamu kwamba pamoja na talaka, lakini kuna vaana na talaka hiyo masala ya kukaa eda. Je, Uislamu unasema nini sasa kuhusu eda ya mwanamke huyo? Itakuwa basi hana eda kwa sababu muda ni mrefu, au siku hiyo hiyo na wakati huo alipothibitisha mume kumwacha mkewe huyo aliompeleka kwao miezi hiyo aliompeleka au miaka hiyo, ndio itakuwa eda yaanza? Uislamu unasema nini kuhusu hilo? Karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man nasarahu wa wala. Wa ba'd. Kabla ya kulijibu suala lililowekwa mezani, nataka nichangie nanyi kina mama uelewa wa majawabu mazuri yote yaliyotolewa kuhusiana na suala lililoelekezwa kwa al-Akh al-Fadil wal Ustadh al-Kamil Sheikh Abdul Halim. Limechangiwa na wengi suala hili kuhusiana na kupita muda mrefu baina ya mke na mume wakati kukiwa hakuna mawasiliano yoyote kati yao. Na wakati likiulizwa swali hilo, Kadhi Sheikh Kiongiza alisema kumepita muda na katikati yao hakuna salamu wala kalamu. Na baadaye mmoja kati ya wanandoa hawa na hasa mke akazingatia kwamba kwa huu muda uliopita kati yetu na hakuna salamu wala kalamu kati yetu, kwa muda huu sasa, akazingatia kuwa ndio talaka na tumekushaachana. Au pengine na mume naye akazingatia hayo hayo. Hawa ulama al-afadil wametoa majawabu mazuri mbalimbali. Sasa karar ya kuyaelewa majawabu haya ni kufahamu kumbe ndoa ya Kiislamu haina expire date, haina muda wa kuexpire. Naogopa Sheikh Walidi ndio mwenye kazi hiyo kwa sasa ya huruma. Sheikh Walidi ana huruma kubwa, anasema kuna baadhi ya alfadhi na mifradati ifasiriwe ili tuende tukielewana sote. Kuexpire kitu, neno hili kuexpire la Kiingereza kama hivyo mimi Mnyamwezi, lakini maana yake ni kitu kumalizika muda wake. Kwa hiyo kumbe Allah, Kumbe ndoa ya Kiislamu iliyofungwa ikaswihi haina muda wake wa kwisha. Itakwisha hiyo ndoa kwa moja kati ya mambo matano. Hadi litokee moja ya mambo matano, hiyo ndoa itakwisha muda wake. Ikiwa halijatokea lolote kati ya hayo matano, hiyo ndoa itaendelea kuwepo, na kama wahusika wa ndoa hiyo watakuwepo mpaka kiama kije, na ndoa itadumu ila kiami saa, madhali hakujatokea moja kati ya hayo mambo matano. Huu ndio uelewa wangu kwa majawabu mazuri ya maulama walioko hapa, na kukadirieni mama zangu na hata baadhi ya wazee wangu sasa wanatamani kusikia hayo matano. Mama yangu, utizame katika muamala na maisha yako na mumeo, kama kumetokea moja ya haya matano. Likiwa halijatokea useme mimi bado nimeolewa, ni mke wa mtu. Sawa sawa, umepita muda na katikati yenu hakuna maneno wala hakuna salamu. La kwanza huitwa talaka ya bure. Yani wataalamu hawa wanajua at-talaqul mahdhu ni ile talaka tu yule mume kamchoka mke na sasa anaamua kumwacha. Siku mume akiamua kukuacha, ndoa yenyewe itakufa. La pili ni at-talaqu bil iwad, ambayo inaitwa khulu, ni talaka ya gharama. Na mazingira ya talaka ya gharama sharia ni kuwa huyu mume yeye bado anaitaka ndoa, lakini huyu mke ndoa haitaki tena. Sasa katika tofauti hii, kutegemeana na huo mzozo utakapofika, kutokea huyu mke akafaa kujikomboa kwenye hii ndoa kwa kutoa gharama. Hili huwa la pili, ndoa itakufa. Jambo la tatu linaitwa mautu, yani mautu ahadi mutazawijaini, akifa mmoja kati ya wanandoa na ile ndoa pia imekufa. Haiwezi kuendelea ndoa kuwa hai wakati mmoja kati ya wadau tayari kashakufa. Jambo la nne linaitwa alfashu. Alfashu ni kuvunjwa ile ndoa na mamlaka ambazo zinazingatiwa kuwa na uwezo wa kuivunja hiyo ndoa. Na alhamdulillah, muulizaji wa haya masala yeye ni kadhi, na kwenye meza zao ndio hutokea hayo mamlaka ya kuvunja hizo ndoa. Baada ya kuona ndoa hii sasa hakuna manfaa wala maslaha, kuna mafsada wa hakadha, basi mamlaka hizo ni hakimu au naibul hakim anaweza kuifasihi ile ndoa akaivunja. Na la tano ni jambo moja linaitwa mushabbihatun bitalaqi. Kuna mambo huitwa mushabbihatun bitalaqi, na maana yake kwa mujibu wa huruma ya ndugu yangu hapa ni mambo yanayofanana na talaka, na kusema kweli ni matatu. La kwanza linaitwa ilau, la pili linaitwa dhihari, na jambo la tatu huitwa laanu. Haya matatu nikichukua muda wa kuyaeleza na kuyafafanua, muhadhara wote nitaula mimi, na hiyo sio hadafu yangu, sio lengo langu. Ikhtisari na huruma ile ile ya shekhe hapa inaendelea. Dhihari kwa mfano ni mtu kumfananisha, kumtamkia mkewe akimlinganisha na mmoja kati ya wale alioharamishiwa kuwaoa. Yani fa ala sabili mithali ni yule mume kukwambia wewe mwanamke, kuanzia leo na kuona kama mama yangu, na kwa lugha ya sheria anti alayya ka dhahri ummi, wewe ni kama mgongo wa mama yangu, ninapouona mgongo wa mama na wewe nakuona kama hivyo. Sasa itakuwa ni ummi au ukhti au binti, wale ambao kwamba umeharamishiwa, ameharamishiwa. Hili jambo linaitwa dhihari. Likitokea, ili wewe mke uendelee kuwa halali wa huyu mume, yako mambo lazima afanye, yanaitwa kafaratul udhma. Lazima itolewe kafara, na kafara ni kutengeneza, kufuta ili kosa, ili wewe uendelee kuwa halali yake. Jambo la laanu, laanu ni kuwapizana ambako chanzo chake ni kutuhumiana zina. Mmoja kati ya wanandoa akimtuhumu mwenzie uzinifu na dalili ya uzinifu ile hamna, lile jambo linaitwa alqadhfu, ni kukashifu. Sasa anatakiwa kuadhibiwa aliyemwambia mwenzake ni mzinifu, wa ila atakuja kuwapiana na mwenzie viko viapo ambavyo vinaambatana na kuomba laana za Mungu na hasira za Mungu wa hakadha.
Ila chanzo chake ni hasira, wakati ile bahari ikichafuka, ikafika mahala yule mume akamwapia yule mkewe, bwana, kuanzia leo mimi sitosoma tena hadithi, ziwe sahihi au ziwe dhaifu, mimi sisomi tena kwako hadithi. Na mimi naongea na watu wazima. Sasa akiapa kuwa hasomi hadithi zilizosahihishwa, akiapa kiapo hichi, inabidi huyu mama asubiri, na subira yake iwe ni thalathatu qurui, yani tahara tatu. Ikifika imevuka tahara tatu, huyu bwana bado hataki tu kusoma hadithi, hili jambo litakwenda kwenye meza ya makadhi na wataivunja hiyo ndoa. Haya ndiyo mambo matatu huitwa mushabbihatun bitalaqi ikhtisaran. Sasa najibu swali la kadhi. Wamekaa mbalimbali mtu na mkewe, ayaman, shuhuran, sanawatin, mbalimbali. Sasa baadaye huyu mume akaulizwa, we mwana we, mbona mkeo huko naye karibu miaka yote vipi? Akasema, mimi mbona nilishamuacha muda mimi huyu. Na kuacha kwenyewe ni kuacha kulikofasiriwa na Sheikh Mziwanda, kwa sababu sheria yasema idha kathura alihtimalu batala alistidlalu. Kwa hivyo ikiwa atasema nilimuacha kwa maana ya kwamba sasa si mke wangu toka siku nilipomuacha, je, eda ya huyu mwanamke inaanzia baada ya huyu mume hapa kuthibitisha kwamba siku ile nilipomwambia nimemuacha ilikuwa nimemuacha kuanzia siku hiyo, au eda hii imeanza toka siku ile au inaanzia leo baada ya mwanamke huyu kuambiwa? Hadha huwa sualu matruh. Jawabu, eda hii itaanza kipindi kile ambacho mume atathibitisha mwenyewe kuwa kamwacha siku gani. Ikiwa atasema toka nilipomwambia we mama, alhiki bi ahlik, nenda zako kwenu, toka nilipomwambia hayo ilikuwa hapo maneno hayo ndiyo namwacha. Talaka ile eda ilianza siku hiyo, eda yake ilianza muda huo, na inawezekana kumbe muda wote anakaa alishakuwa huru siku nyingi, maana eda ilishakwisha kabisa. Ikiwa atasema nimemuacha huyu mwanamke, lakini leo kuanzia hapa nasema mimi ile ndio namuacha hapa, basi eda yake itaanzia hapa, Sheikh Kiungiza, na wala sio kule nyuma. Wallahu waliyu tawfik.